Hello watu wa Mungu popote mlipo, hamjambo, mwazima. Napenda kuwatambulisha kitu kipya mjini, nacho kinaitwa Chomvu TV for Kids. Chomvu TV for Kids ni televisheni au ni runinga nzuri ya mtandaoni inayoshughulika na mambo ya watoto. Hii runinga inatoa masomo adimu ya watoto kwa njia ya videos, lakini pia kwa njia ya cartoon nzuri zenye mvuto na zenye maadili ya Kikristo. Chomvu TV ipo mtandaoni kwenye YouTube. Ukitembelea Chomvu TV for Kids utaweza kujipatia masomo mengi na yenye mvuto, maigizo ya visa vya Biblia, cartoon na masomo mbalimbali ya watoto
yakiwa katika lugha ya Kiswahili.
Masomo ya lesoni, mtiririko wa lesoni kwa njia ya katuni kila robo. Hii ni namna pekee ya kujifunza kwa njia iliyo hai kwa watoto wetu. Baada ya kusoma lesoni, aweza kuangalia kisa cha siku hiyo kwa kutumia Chomvu TV.
Wazo likawajia, wakasema leo kitaeleweka. Wakapanda juu ya bati, wakasema huyu tunampitishia huku huku. Hivi rafiki yangu, ushawahi kuingia nyumbani kwa mtu kwa kupitia juu ya bati? Sasa marafiki wakafanya hivyo, wakang'oa mabati, ng'oa vigae, ng'oa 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 kabisa, ng'oa, wakatengeneza bonge moja la kamshimo, wakachukua kamba wakampenyesha, wakamshusha.
Visa vya pekee na visa vya maadili vya kuwasaidia watoto na watu wazima wawe na tabia nzuri. Mmoja akasema, mimi nafikiria kesho niwapeleke wanangu wakamsikilize Yesu na Yesu apate kuwahadisia hadithi nzuri. Mama mwingine naye akasema, hilo wazo zuri, na mimi nadhani nitapeleka wanangu wakamsikilize Yesu. Basi watoto wao walivyoambiwa habari hizi walifurahi, tunaenda kumuona Yesu, tunaenda kumuona Yesu.
Masomo haya yanaweza kutumwa kwa mtu yoyote atakayehitaji kwa kupitia WhatsApp, email, kwa kuweka kwenye flash, laptop na kwa njia yoyote ile ambayo anaweza akakufikia wewe, ambao njia unaona ni rahisi. Hii ni huduma ya pekee kwa watoto wetu. Kila mtoto apaswa apate hii ili aweze kujifunza kwa namna iliyo hai zaidi. Karibuni Chomvu TV. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na Mwalimu Eli Mchomvu wa Temeke SDA kwa namba ya simu 0717 29 44 01.
Hivyo Yesu akawafundisha kwamba mtoto mmoja anapokosea na kutenda dhambi, anakuwa ni saa kama amepotea kabisa, mbinguni inakuwa ni huzuni. Lakini siku moja anapoamua kumwambia Mungu, nisamehe, nimekosa, nisamehe, nimekuwa mtundu, nimekuwa mchokozi, nimekuwa siwatii wazazi wangu, anapotubu na kuomba msamaha kwa Mungu, basi mbinguni inakuwa ni furaha na shangwe, malaika wanashangilia. Rafiki yangu, kama umetenda dhambi, umemkosea mama, umemkosea baba, umekuwa mjeuri, umekuwa mtundu, unawachokoza wenzako, acha hiyo tabia. Piga magoti, mwambie Yesu, naomba unisamehe kwa sababu nimekosea. Na Yesu atafurahi. Atasema, mwanangu alipotea, sasa amerudi, nimempata. Atafurahi na mbinguni itakuwa ni furaha.